Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning.
Kuja tuongee, si ndio?
Umeniita.
Si mimi nimekuita tuongee sababu mimi ndo nilikuwa nataka tuongee.
Mhm.
Sababu huu ulimwengu nataka tuishi kwa amani, na watu ukiona wanagombana wanasemanga wote wako na akili same. Si ni ukweli?
Mhm. Mm.
Watu ukiona kwa wale watu wenye wanagombana, mtu akiwa na akili iko juu kidogo anataka kufanya watu wasigombane. Anyway, uko aje?
Poa.
Safari imekuwa aje?
Fiti.
Dinah, without wasting a lot of time. Last time nilikuwa na Karo hapa na Karo aliweza kujiongelesha kwa upande wake.
Mm.
Karo akakuja hapa na akasema the best thing we can do maybe ni tukae chini tuongee, mimi nirudi chini nikuite na nikusikize kwa upande wako. So after nimekusikiza kwa upande wako ndo nijue we mwenyewe unataka aje, kama Karo hayuko, cause Karo alisema maybe tukiwa hapa na yeye kuna ile magombano. Wakati huu kuja upate Karo kuna magombano, Karo akikupata wewe kuna magombano. So what we suggested, akaniambia nikuite tukiwa tu mimi na wewe, na that's why we are here. Na mimi sijaambia Karo uko hapa ama hauko hapa. Umenisikiza?
Mm.
Mimi ningependa kuuliza before tuendelee, tumejuana na wewe kwa muda upi?
Miezi kadhaa.
Miezi kadhaa.
Mm.
Tumekuwa tukikaaje?
Poa tu.
Dinah, kuna kitu mimi hapa nyuma wakati tumekuwa tunafanya shughuli, kuna mahali nimewahi kutreat vibaya?
Mm.
Haya, kuna mahali tumai gombana kwa mambo madogo madogo?
Hapana.
Hapana. Mimi ndo nikisema I'm sorry. Huenda nilikosea the day tulikuwa hapa na Karo. Whether you called. Na call ilicall ya kwanza yako, but si hizo call zote zilikuwa zako, cause pia kuna msimu mwingine alinicall, but si kutaka kuinvolve that conversation kwa hiyo call juu haikukuwa necessary kwa hiyo talk tulikuwa na, nikaambia Karo huyu nitamcall baadaye, but you called almost two times. Mimi nikakwambia I might be around but I'm busy. But ilikuja ikaleta shida, ikasema ati mimi nilikuwa na Karo. Sema kweli?
Mi hata sina issue na wewe kukuwa na Karo. Issue niko nayo hapa hivi.
Issue ilikuwa ni nini?
Imagine unajua tuko na project na hii project mi ndio nimekuja nayo.
Aha.
Nikikupigia simu nilikuwa nimeambiwa vitu za kuambia. So mi nikikupigia simu mnaniambia hauko kwa nyumba na niko kwa nyumba na nawaona ndani. Nilifeel vibaya. Obvious mtu yeyote anaweza feel tu vibaya. Juu honestly ni kama kubetrayiwa. Juu unajua vizuri sana we have nothing. Na kikazi ni kazi. Kama ulikuwa na Karo ungeniambia tuko busy na Karo, unaweza kuja. Hata sioni issue ya kutoniambia nikuje kwa nyumba. Juu nilipiga mara mingi. Alafu kitu nilikuwa inanibore ati mnaambiana ati Karo anakuambia alikuomba pesa ya salon. Mngekuwa mnaniambia mna date, mimi singekuwa na issue, but kunionyesha madharau ati sasa mnaanza kuniambia tuko busy, nilifeel weird.
So kitu kilikuuma ni Karo kusema pesa ya salon ama nini?
Kitu iliniuma ni wewe kutoshika simu na kunidanganya hauko kwa nyumba na uko kwa nyumba.
Ndio nikuulize, mimi nimewahi kulipia salon ama hapana?
Hujai nilipia?
Sijawahi kulipia.
Eh.
Na unaweza tamani nikulipie salon ama hapana?
Hapana.
Tena kuna wakati nimewahi kulipia salon.
Hakuna.
Si mimi ndo najua nilikulipia.
Mia,
Hata wewe ukisema hakuna haujui, inaweza kuwa one way of ya maybe kuresist.
labda useme mshahara yangu yenye unanituma.
Okay, Dinah, in short, what do you want? Swali tu la kidogo tu, wewe unataka aje kwa hii project?
Kama tunafanya kazi tufanye kazi.
What do you want?
Kama Karo, kama mko kwa mapenzi na Karo, mniambie tuko kwa mapenzi. Kufanya kazi na watu wenye wako in love sometimes ni ngumu. Juu saa ingine mnaweza niambia tuko busy, hatufanyi kazi. Saa ingine mnaweza sema tuko tunataka time yetu.
Mimi mngeniambia mna date, mimi singekuwa na issue.
Okay, but what proves that mimi na Caro tuna date?
Si ati kudate, like madharau mlionionyesha ndio nilijua mna maybe mko na kitu.
From you. Kenye wewe umeprove.
Juu hakuna, si kawaida yako kuniambia ati niko busy, ati si ukuje baadaye, alafu unakuja hapa Caro anaanza kuniuliza ati amekuja na ananidanganya ati ako kwake na ako kwako. Wewe unaweza feel vibaya pia. Ni kama tu saa hii unipate na Marcus ati tuna peke yetu na Marcus amekwambia ako kwake na umpate kwangu. Na tuko eti ni kikazi tunakudanganya. Ni kama tunakufanya unakuwa mjinga.
So kama hapo ndo nilikosea, mimi ndasema pole.
Ni sawa, mimi sina shida.
But Dina, nataka uput this thing in your mind that mimi na Caro hatuko pamoja. Hata wewe unajua.
Ni sawa.
Si eti haujui. Na Dina, kama kuna kitu maybe kando yangu na wewe, kuna kitu inakusumbua, si uniambie tu.
Hakuna.
Siko ubaya, sababu mimi na wewe tuko hapa. Sasa hata hatuna mtu. Unaweza tu niambie kitu. Kwa hii muda tumekuwa na wewe, kusema ukweli, mimi nataka tukue na familia. Unajua familia inakujanga tu hivi kimchezo. Tunajipata sisi tumeunda familia yetu wawili. But tusikuwe na wakati ambapo kuna kitu hata ungeniita uniambie Kito.
Kitu inanikasirisha ni ati ni venye mnafanya mimi nabebwa kuwa mbaya kwa hii story. Nyinyi mnajieleza, amsemi aje mlifanya makosa ya kutoshika simu zangu na kuanza kuniambia ati tuko busy, ati tunafanya kikazi, ati tuko busy ukuje baadaye. Mimi mwenyewe kama mimi ndio na manage hiyo story ya hiyo nini. Kwanza hiyo siku hata nimekupigia simu nilikuwa nimeambiwa na huyo mtu wa harusi. Akaniambia kuna vitu zenye nataka mfanye. Ndio maana nikakwambia uko kwa nyumba, alafu mnaniambia mko busy. So niko like, sasa nitawaambia aje na mko busy na nakupata uko kwa nyumba. Hata sikufika kuambia. Na imagine siku zimebaki 3.
So tunaendelea na wedding ya wenyewe ama hapana? Swali tu. Cause Caro aliniambia yako ready tuendelee na wedding.
Tusipoendelea na hiyo wedding mimi ndio mtaharibia sifa. Juu mimi washaweka matumaini kwangu. Washajua tunaifanya.
So wewe unasema aje, tunaifanya ama hatuifanyi? Kutoka kwako.
Kama ni kazi tufanyeni kazi. Hivyo tu.
So kwa nini tuifanye?
Ni sawa.
Unaifanya kishingo upande ama umekubali tuifanye chini ya maji?
Nimesema tufanye kazi kwa sababu mimi ndio huyo mtu ameniaminia akanipea hiyo deal. So tukimwangusha hiyo siku itakuwa ni kama mimi ni mbaya na mtakuwa mmeniharibia yangu na yeye.
But Dina, nataka tu nikuulize. Dina, mimi nataka tu nikuulize. Nisikuulize kwa ubaya. Dina. Uko na mtu?
Eh, niko na mtu.
Ako wapi?
Ako tu.
Ako tu. Dina, unajua mimi Kenya mimi naona maybe kuna mahali na kuudhi. Na mimi nataka hii kitu tuiseti leo. There's a day nilikuprank nikakwambia tukue pamoja but you refused. Si ni ukweli? So ulikataa?
Eh.
Na watu kulingana na venye iko, sitaki watu wafikirie that maybe mimi na wewe kuna kitu na kinatusumbua ama kina kitu tunasukumana. Mimi nataka tuagree kitu kimoja. Unataka kwa hii kampuni ama kwa hii kazi? Unataka tu operate mimi na wewe tu operate aje? Ama ukuwe nani kwangu ama mimi nikuwe nani kwako?
Kikazi. Tukue na heshima. Niheshimu ni kuheshimu. Kama uko na mtu wako na unaniambia leo niko na girlfriend yako, unanipigia simu unaniambia, Dina, leo niko na mtu wangu, niko busy. Na nijue tu huyo ni mtu wa, si ati marafiki zangu na naleta rafiki yangu mara mmeanza kukua wawili peke yenu kwa nyumba.
But mimi sijakuwa na Caro.
Mara mmeanza kukua.
Acha nikwambie, wewe hata kama ulijuana na Caro kitambo, pia mimi nilikuwa nishajuana na Caro.
Ni sawa.
Aya, nani alikuconnect na Caro?
Ni sawa, nyinyi connect ya nini? Mimi hata sina story.
Ah, nimeuliza wewe nani alikuconnect na Caro ndio umlete? Because wakati ulimleta, mimi nilikuambia na huyu namjua.
Ni sawa.
Yeah. Si ulimleta nikasema aje namjua, si ati hatukuwa tunajuana. Na kama mimi tungedate na Caro tungedate 3 years ago.
Ni sawa, mimi sina shida na nyinyi kudate.
So tena tufanye hivi. Mimi nataka tufanye tu kitu kimoja. Unataka tukaje kwa hii kampuni. Respect lazima ikue.
Eh.
Aya, kitu ingine?
Kila mtu aheshimu mtu wake. Kama uko na mtu niambie huyu ni mtu wangu, nimpe heshima zake.
So nataka nikwambie kama niko na mtu.
Si ati uniambie. Ofi, ukikuwa na yeye utaniambia huyu ni mtu wangu. Tuheshimiane tu.
Ni sawa, nimekuunderstand.
But msianze kunionyesha madharau kwa kazi.
Hakuna mtu amekuonyesha madharau. Hakuna.
Na hata mimi singependa kwa okay, so to agree tunaendelea na project, si ndio?
It's okay.
So tuache mambo mingi.
Sawa.
So nikiongea na Karo nimwambie tunaendelea na project.
Eh, mwongeeni tu. Tufanye tu kazi. Hiyo project ikiisha ni sawa.
Ndio nikwambie kitu kimoja. So after the project, sitaki tuseme ati maybe ni project imetuweka hapa and maybe we have a lot of things to do. So after the project, kazi bado unawacha ama tunaendelea na kazi? Sijakuuliza to agree to from here. Mimi nikimaliza na project nijue Dina bado tuko naye ama tuko naye.
Ita depend na venye mtani treat. Mkini treat vibaya, mi sikaangi mahali niko disrespect.
Wewe unataka tukutreat aje?
Mnipe heshima zangu.
Ndio ndo kuheshimu.
Eh.
Imagine we respect you.
Nyinyi unajua nyinyi mulikuwa side moja, wewe na Karo mko hivi hadi mnafanya mafans wananiona kwa mtu mbaya, lakini nyinyi hamuelewi mimi kwa kiatu yangu chichi, mkivaa kiatu yangu kama inawafinya ama haiwafinyi.
Lakini mafans wamesema useme tu ukweli. Wamesema uniambie tu ukweli. By that, did nikwambie kitu kimoja. Wewe unanijua in and out kabisa. Kuna masiku tumeshinda na wewe, tumetembea na wewe kila mahali hapa pale. Tumekuwa na wewe kwa muda mrefu. Then najua by that mimi saa hii ukaniambia maybe kuna kitu unataka kufanya na maybe hiyo kitu hujaniuliza maybe against the nini, pia mimi ndasikia kwa Dina ameanza gani? Si ni ukweli? But Dina, mi kitu kenye kiko hapa kinanisumbua. Wewe ukubali mimi niongee na mtu ama nikuwe na demu yoyote. Nikiwa na Karo umeleta shida.
Mimi mbona unasema hivyo?
Nimekuwa na Karo hapo umeleta shida.
Mimi hata sikuwa na shida wewe kwa shida nilikuwa nayo ni ati mnanidanganya mko kwa nyumba na mnaniambia nikuje baadaye na mnajua tuna work on a project na hiyo project kama nimeambiwa kitu mimi ndio nakuja niwaambie na mnaniambia ati kuja baadaye.
Na sasa
Na ninakuja napiga simu mara tano amchukui.
Na sasa kwa hiyo
Nilipiga simu mara tano hadi anakuforce uchukue unakataa kuchukua.
haya kwa hiyo project kuna pesa umetumiwa sasa? Cause ilifaa kuna pesa zitumwe.
Bado inatumwa kesho. Mkituma masterpiece ile ya kwanza
So hawacha change plan za project bado iko.
bado.
Tunaendelea na hiyo kunini hiyo kitu. Huh?
Eh, tunaendelea.
Sasa si ungesema hivi mapema. Tena pia unataka kupembelezwa. Ama unataka leo nikuletee maji ya kunywa nikunyweshe maji? Eh? Nina kitu yako, shida yako unataka kupembelezwa. Yaani ati upembelezwe. Leta mkono. Nikupembeleze leo.
Achana na
Leo acha nikupembeleze usikie vizuri, ndio?
acha kunishikashika.
Ah, yaani unasikia vizuri. Dida. Leo unapenda kupembelezwa. Fanya hivi leo sasa, kama umekubali tufanye project leo, acha nikupembeleze. Sawa? Hmm?
Acha.
Sina ubaya Dina.
Hata mimi sina ubaya.
Cause pia mimi leo ume make a very good decision ya kusema kazi iendelee na tukae hivyo, si ndio?
Mi kitu sijaitaka ni kuharibia mtu vitu kazi yake. Juu hata mimi mali nitakuwa naajiriwa, siwezi taka mtu aniharibie. Hata kama tunakosana aje kazi wacha
So niambie Karo aje.
tufanye tu kazi, madharau ikae kando. Kama nyinyi mna date, nyinyi mdate. But mi msiniekelee ati.
Weka ukijua mimi na Karo hatudate, sawa?
So uko na dem wewe?
Nikwambie niko na demu ukasirike. Mimi najua Dina nataka tu kujua niko na demu ama sina. Ah, wewe umewahi niona demu tujuane?
Mi nimeuliza tu aje uko na dem.
Mimi.
Uniambie yes or no. Si ati kwani nikasirike kwa nini? Kwani nakutaka?
Ah, wewe unataka nikuwe naye ama nisikuwe naye?
Kwani mimi nakutaka?
Nikuwe naye ama nisikuwe naye? Eh? Dina, what do you think of that? Hmm?
Nataka kuanza sasa hii nikuwe na boundaries. Nijue nikiongelesha Kito ni mume wa mtu.
Niko na demu.
Fine.
Mimi niko na demu. Na unajuaje ni wewe? Juu hata hujauliza ni nani. Eh? Hujauliza ni nani?
Sika uko na dem, si umeshasema uko na dem.
So leo unaenda ama uendi?
Wapi?
Tubaki hapa leo tupige story na wewe.
Hapana, naenda.
Ah, niangalie vizuri. Ah, niangalie kwa uso hivi.
Nione hii kuenda yako inamaanisha ya kuenda ama ni. Niangalie kwa uso, niangalie. Haya, niangalie.
Naenda.
Unaenda ama uendi?
Naenda.
Na mbona una smile? Ai, ila pia mimi nafurahianga ukismile. Okay, but kama kuna mahali mimi nilikukosea, mimi nitakwambia pole. Lakini haikukuwa ati mimi nilikuwa na mahusiano na Karo. Umenielewa? So the thing is here, let me respect you, you respect me. As we also respect Karo. Sisi tuko hapa sisi wote Dina kutafuta pesa. Imagine hiyo project ilikuwa ya pesa ngapi? Ilikuwa ya 1.2 million. Si ni kweli? Imagine hiyo 1.2 million, hata tukisema tu hiyo pesa iingie, we have a lot of things to do. Umenisikiza? Hata kama tutachukua vitu zingine tulipe. Endelea kusimamia hiyo wedding. Simamia kila kitu, Karo arudi kwa hiyo production yake afanye kila kitu. Mimi niende huko, Namu kina Namu uende wafanye recording, kila kitu ikuwe sawa. Dina, wacha kuwa na mahasira ndogo ndogo, wacha kuwa na roho. Yani it's like ati kuna hivi na hivi. Dina, mimi ile siku ndaoa nda announce officially. So wacha kunishuku. Sawa? Unajua hata maybe hiyo before siku ifike ni wewe nda announce. Niseme sasa tumekaa na Dina na tumeishi hivi, so let me announce her as my girlfriend or as my wife. Umenisikiza? Yes. Nimeona now you are smiling.
Nani? Nani?
Now you are smiling. Tumeagree leo, umesemaje? Leo tunakaa tunaongea kaa watu wazima.
Nimesema tufanye kazi. Juu hata hivyo sitaki kudisappoint mtu yeyote. Sitaki kudisappoint timu yako, sitaki kudisappoint fans wako. Sitaki wa feel like mimi ndio mtu mbaya. Kama ni kazi tufanye. Na kama uko na girlfriend utaniambia Dina, bibi yangu ni huyu, muheshimu. Ama bibi yangu ni Karo, muheshimu. Na mimi tu nitamheshimu. Mimi nakuanga na heshima sana.
Na kama sina.
Sasa basi kama una basi nisikupate basi na wasichana ukicheza cheza na wasichana wa kazi. Kama una mbona ucheze cheza na watu wa kazi?
Aya, aya, swali tu. Mbona unasema nisicheze cheze na wasichana?
Ah, sawa basi cheza.
Okay, nimekuuliza kwa ubaya. Umesema vizuri kama una nisikupate.
Cheza basi. Basi cheza basi nao basi kama unasikia kucheza cheza.
Ukasirike.
Sasa nikasirike aje? Wewe cheza tu.
Okay, mi sina ubaya. But hivyo ndio mimi nilikuwa nataka tuongee. But kama tumeagree project inaendelea ni sawa. Siko sawa?
Sawa.
So umesema kesho wanafanyaje?
Watanipigia simu.
Watakupigia simu. Yafaa tuende huko siku gani? Thursday, si ndio?
Thursday.
So maybe kuna kitu naongea kuhusu Karo, tutaki tumdiscuss vibaya. Karo tumwambie anaendelea na hiyo position yake ama haukweli aendelee.
Nani?
Karo.
Karo acha afanye kazi. Ni rafiki yangu na siwezi taka kumharibia. Acha tu afanye kazi. Kila mahali watu uko sana. Hakuna mahali unaweza fanya kazi na ukuwe na uhusiano mwema na kila mtu. So kama iko hivyo, let's work. Yeah. Mi sina feelings na mtu.
So saizi umekuwa fiti.
Niko fiti, niko sawa.
Lakini umesema nisipatikane na mtu tena.
Nimesema kama huyo si demu yako, mbona unaanyaanya? Si ukuwe tu na heshima, ujiheshimu.
Sasa nimehanya na nani?
Si ujiheshimu wewe.
Kwanza
Unaonanga tu kila demu unaona anakufa.
Hebu nikuulize Dina. Nimehanya na nani?
Like unasema eti nisikuone na nimesema tu kama dem si wako, mbona unatembea tembea na yeye? Ni kama nianze kutembea na kila mwanaume.
Lakini mimi sijatembea na Karo. Mimi sijatembea na Karo.
Si mlikuwa mmejifungia kwa nyumba na kutoshika simu yangu.
Hiyo sio kutembea na
Na mlikuwa wawili, hakukuwa na Marcus, hakukuwa na Namu. Hiyo ilikuwa makosa na mkubali tu ni makosa.
Okay, mimi nimekubali makosa.
Na mseme pole. Kama mlikuwa mnataka kudate mniambie Dina, mimi na Karo tuko na kitu tunasikia ni kama tuko pamoja.
Pole.
Nitawaacha mimi mkue sawa tufanye kazi.
Okay, pole, sitarudia tena. Kama hapo ndo nilikosea. Sasa hii project venye iko hapa, hapo ndo tulikuwa tumefikisha. Juu since hiyo siku haujaingia hapa kwa hii nini, uangalie hata nini tumefanya na nini hatujafanya. Si ni ukweli? So wanakuambia hiyo nini wanaitaka by lini?
Hii masterpiece inafaa kubadilishwa.
Ibadilishwa aje?
Hii jina isikuwe Ekongi, ikuwe Ekogi.
Oh. Haya, badilisha tu sasa. Sasa hii mambo ina haungekuwa na shida. Hii mambo ingekuwa. Lakini mimi nimekuwa nikifanya kazi na wewe. Umenisikiza? So sijui ulifika tu mahali ukafanya nini, ukafanya hivi.
Wacheni kuniwekea makosa na mko na makosa. Sipendi kuwekewa makosa na mko na makosa.
I promise leo nakubaya kitu mzuri ukule. Hiyo naye siwezi kosa kukubali. Si ndio? Si ndio? Eh?
Sawa.
Leo lazima nikubaye kitu mzuri ukule. Hata wacha nikuletee maji hapo, so upumzika ndio kunywa maji. Tuache mambo mengi na tuachane na hard feeling. Kijuzu unaniambia ati hata sikunywi hii soda yenu mnaweza niua. Nani angekuwa na soda?
Si ni wewe na Karo.
Acha nikuletee maji. Yes. So I think tumemaliza kila kitu. So what I will do, tutapiga simu huko tuconfirm kila kitu na tuambie Karo that kila kitu iko sawa, si ndio? So Karo prepare wale watu wa hilo wale majamaa wanatusaidia kurekodi juu Nam na Marcus peke yao hawataweza. Kuna watu wa picha, kuna watu wa kurekodi huko kwa kinanga inaitwaje? Sijaifanya wedding inaitwaje? Kwa kina bibi kunaitwaje?
Hapo.
Kwa bride na bridegroom. Inaonga bride na bridegroom. So kuna watu wa kwenda kurekodi, kuna lazima sisi tunahitaji watu kama wanne ama watano. Video huko, video picha huko, video huko, picha huko. Na wale watu watakuwa kanisani. Si ni ukweli? Sasa wale watu wa msafara ndio wale watatoka kwa wale watakuwa kwa kina bibi. Ni ukweli? Yeah. So mimi nime appreciate Dina. Endelea kuwa na moyo huo na Mungu azidi kukufungulia milango pia, si ndio? Na uache kuwa na hard feelings.
Sawa.
Sawa, asante. Mungu akubariki na akubariki zaidi. So I think that is how it is na wacha nitapigia Karo simu nimwambie nione Karo ana respond aje. Si ni kweli? Sawa. Sawa, asante.
Say